Njunju Kalinjinje, unafanya yote haya kwa amri ya nani?
Nisamehe mkuu. Sikujua kama haya yote unafanya wewe. Niamua tu kuwasaidia. Nisamehe sana mkuu. Na mimi sitarudia.
Mama Alexi, nimekuja kwako bana.
Be dada.
Na jambo.
Jambo gani rafiki yangu?
Nataka mwanao Alexi amuoe mwanangu. Maana Alexi nimemuona hapa kijijini ni kijana ambaye ametulia. Nimeangalia vijana wengi hapa kijijini lakini nikamuona Alexi kama atamfaa mwanangu.
Lakini wale wanaoa ni Wahindi ndugu yangu, ndio wanachumbia wanawake. Sisi ni Waafrika. Kuoana, kuchumbiana inakuwa ngumu. Sasa ngoja nimgoje Alexi niongee naye. Akikubali atakuja nyumbani kwako.
Sawa, lakini Maria hana baba na Maria sasa hivi umri unaenda. Unaona? Kwa hiyo ndio maana alikuwa anafanya juu chini ili mwanangu tufanye mpango kati ya wewe mzazi na mimi mzazi ili mtoto wetu aolewe na Alexi. Sasa wewe utanisaidiaje mama Alexi?
Hamna shida, ngoja nimgoje Alexi.
Sasa mama Alexi, Alexi yuko wapi kwanza?
Alexi kaenda huko Korongoni, kuna kitu chake amefuatia huko. Ngoja aje niongee naye. Akikubali hamna shida, atakuja nyumbani.
Ngoja nimpigie simu. Halo, Alex, uko wapi? Korongoni? Haya, nakuja hapo sasa hivi. Mama mdogo, ngoja nipatie Alex.
Haya. Usichelewe lakini.
Haya. Mama, baadaye.
Haya mama.
Sasa mama Alexi, si umeona mwanangu anavyompenda mwanao? Kamfuate huko huko Korongoni.
Nimeona, lakini ngoja tumgoje huyo wa kiume naye tumuulize kama anampenda, utamuona nyumbani kwako.
Kwa hiyo mama Alexi, fanya juu chini bwana, nguvu zako ndio zitakazotusaidia sisi watoto wetu wapendane.
Haya dada yangu.
Sasa mama Alexi, mimi ngoja bwana niende nyumbani mara moja.
Haya dada yangu. Haya, tutaonana.
Haya.
Haya. Wamama sasa hivi wamemuonaje mtoto wangu? Kijana huyu mwenyewe mi naona tu kama hajatulia hata mimi. Lakini nashukuru kama wamemsifia mtoto wangu.
Natetemeka kibaridi, homa zinapanda na kushuka, maumivu yanizidi, takupenda ndo najuta.
Asante Mungu. Mimi mwenyewe namuona ni mawenge, kumbe watu wa nje wanamuona mzuri. Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Kifua chanibana sikohoi, huenda pumu ya mapenzi, napumulia oksijeni mimi siu. Nimeamini jana sio leo, na jana haiwezi kuwa kesho. Ona mende kageuka kipepeo, kapeperuka kapotea na upepo. Wow. Nikisema nivute msuba bado haitoshi.
Shem, vipi?
Poa, kwema.
Kwema mzima?
Safi kabisa.
Una siku hizi unazidi kudamshi?
Matusi ya ushemeji. Nadamshi vipi yani siku hizi imekuwa kike?
Sijamaanisha hivyo, yaani namaanisha unazidi kupendeza.
Mimi ndo yule yule mbona shemeji. Jana, juzi, leo na kesho.
Aya, sawa. Ila Shaya nakusalimia. Oh, sorry, ni Doni nakusalimia.
Shimadima Classic. Natetemeka kibaridi, homa zinapanda na kushuka, maumivu yanizidi.
Mkuu, samahani. Nilipata wito kwamba mnaniita, lakini sijaweza kuja, ila nilikuwa ndo najiandaa nije mkuu.
Unafanya vibaya sana, unaenda kinyume na masharti kila wakati.
Ila mkuu, awamu hii mbona kama nimejitahidi kuwa makini sana.
Umakini gani huo? Kwa nini unateka sadaka huku binadamu mwingine anashuhudia tukio lote?
Mkuu, nilikuwa najitahidi kutafuta ile dira mlionipa kuweza kutambua wakati nateka sadaka kwamba either kama kuna mtu ananiona niweze kugundua mapema, lakini nashangaa nilikuwa siipati mkuu.
Umepungua kiuchawi kwa sababu imani yako inayumba, hauna msimamo wewe.
Lakini mkuu, nilikuwa nakuomba japo mnipunguzie tu zile kazi ili niweze kupata mali zangu kwa haraka.
Hapana, huwezi kutupangia, na ukiendelea kujipangia wewe ndio utakuwa sadaka kwetu.
Mkuu basi tuache tu hilo basi. Sasa mkuu, mimi nifanye nini sasa? Nifanye nini sasa?
Unatakiwa umtoe sadaka rafiki yako unayempenda kuliko wote.
Mkuu, unamaanisha Mavumba? Itawezekanaje sasa? Mavumba kabisa. Nimtoe Mavumba?
Kwa hiyo haupokei simu zangu kwa sababu uko na mwanamke.